Mara nyingine tena CCM ilijisahisha mwaka 2015 ambapo alichaguliwa Rais Magufuli. Rais Magufuli alitokana na misingi ya kujisahisha na kutokana na azma ya kuikomboa na kuikarabati nchi yetu. Katika vipindi vyote hivi vikuu viwili, CCM ilikuwa imeota nyufa nyingi sana. Utaratibu wa zoezi la kujisahisha mara nyingi huibuliwa kutoka ndani, hususan vijana, na uongozwa na wazee wa CCM ambao wao ndio walezi wa chama na wanajua fika misingi ya CCM. Mwalimu Nyerere na Mzee Mkapa ni walimu wetu katika hili. Hata hivyo, sote ni mashahidi kwamba kwa sasa CCM haina tena vijana jeuri na madhubuti wa kushinikiza ajenda hii. Na mbaya zaidi, CCM imekosa wazee imara wa kuongoza azma ya kujisahihisha. Ndugu wa Tanzania wenzangu, nimekuwa ndani ya CCM, ninaijua vizuri, ninyi mnajua kwamba ninaijua pia vizuri. Mnaelewa kwamba CCM hii imechoka, CCM hii haikarabatiki. Na kama ni gari basi ni kwenda kupima tu vyuma chakavu, kwa sababu hakuna namna nyingine. Na wale wenye CCM yao hawataki kusahihishwa na kujisahihisha. Wale wenye CCM yao wamejawa jeuri. Wale wenye CCM yao hawaisomi namba wala hawaumizwi na madhila ya umaskini wanaopata mamilioni ya Watanzania. Ndugu zangu, kwa leo nitaainisha baadhi ya maeneo ambayo yatadhihirisha kwamba CCM imepoteza dira na imeondoka kwenye misingi. Moja, leo hii upendeleo, uonevu na dhuluma ndani ya Chama cha Mapinduzi na serikali umehalalishwa na kuwa jambo la kawaida na kusababisha kukosekana kwa haki, kuzua malalamiko ya kila aina kwa wakulima, wafugaji, wafanyakazi, wachimbaji wadogo, wafanyabiashara na maeneo ya utoaji wa huduma za kiutawala, ajira mbalimbali. Hapa nyinyi wote ni mashahidi. Haya ni kama yamebarikiwa yani. Ukienda kwenye kitabu, vitabu viko sawa sawa. Vitabu vya CCM viko sawa sawa. Lakini sasa genge sasa linaloendesha sasa ndio changamoto kubwa. Namba mbili, kuishauri CCM kushamiri kwa vitendo vya wizi, rushwa na ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma. Taarifa ya CAG, FIU, PPRA pamoja na taarifa za kamati za kudumu za Bunge, PAC, LAC na PIC zimekuwa zikiripoti kila aina ya wizi. Zimekuwa zikiripoti kila aina ya wizi, rushwa na ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma, lakini hakuna hatua yoyote ya msingi inayochukuliwa na serikali na hata kwenye chama. Kwa hiyo CAG anaandika fedha zimeibiwa, ubadhirifu mkubwa wa fedha umefanyika, then unategemea chama ambacho ndio mlezi wa serikali itachukua hatua dhidi ya hao watu. Badala yake wengi wao ndio wanaoitwa kwenye harambee kuchangia chama. Uporaji huo wa mali za umma umekuwa sio sehemu ya ajenda ya vikao vyote vya Chama cha Mapinduzi vya ngazi zote, hususan katika kipindi cha mwaka 2021 hadi mwaka 2025. Fedha za wavuja jasho maskini wanyonge wa nchi hii zimeruhusiwa zitafunwe na kikundi cha watu wachache waliopewa dhamana ya uongozi. Mbaya zaidi, wezi na mafisadi hao wameruhusiwa kula kwa urefu wa kamba zao. Unakusanya kodi za mwananchi maskini mpaka hata kugomboa mwili wake, kugomboa mwili wa ndugu yake aliyefariki unatakiwa kulipia. Zinapokusanywa na serikali, mpaka hizo ambazo za kugombolea miili ya marehemu na zenyewe zinaruhusiwa ziliwe kwa urefu wa nini? Badala ya CCM kuwa namba tatu, badala ya CCM kuwang'oa wezi, wala rushwa, watoa rushwa, mafisadi na wabadhirifu na viongozi wachache hususan wabunge na madiwani, badala ya CCM kuwang'oa wezi, wala rushwa, watoa rushwa, mafisadi na wabadhirifu, viongozi wachache hususan wabunge, madiwani, haki na Mpina wanaojitokeza kuhoji mambo haya wanafanyiwa kila aina ya fitina na kung'olewa kwenye madaraka.